Karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato. Hii leo twajadili mahaba, mapenzi, mahabati ya watu wa kimo kifupi. Frida, wewe unaweza deti mtu kama Peter na chini kwenda chini?
Mimi wacha wanijaribu tuone.
Peter mjaribu hapo.
We na pete.
Wamwogopa Peter, nimekuona. Peter na Frida.
We Peter na Frida ama oh.
Naam, karibu tena mtazamaji. Naona maswali mengi kabisa, labda na wengi wanasema mwambie mwelekezi afungue simu, tunataka kuuliza maswali kwa Peter moja kwa moja. Kwa hivyo mwelekezi wetu Jackson, hilo ni lako.
SMS. Alafu wengine pia anauliza hawa akina Florence na Peter huu mwingine wako wapi? Kwa sababu tunataka kuwaona,
Wanaingia.
Ndio hao wanaingia.
watakuwa wanaingia tu kwa muda ambao sio mrefu. Ehe, wamekuja kuchelewa kidogo.
Alafu Max Morax anasema huyo jamani mlasta kabisa, tunampenda jinsi alivyo.
Naam. Ehe.
Amen.
Alafu mwingine anasema natazama kutoka Mombasa Lofti, salimia Kadzo na Frida. Alafu huyo kijana ana sauti tamu, lakini amesema na girlfriend, wacha ninyamaze tu.
Nimesalimika.
Lofty, kuna wengine wanasema kwamba ni uongo, Peter si wa kimo kifupi kwa sababu sijui ni kama
Hebu tupatie vile vigezo.
hebu simama kwanza tumuone.
Simama alafu waambie ni kutoka mita ngapi ama futi ngapi ndio utaitwa kimo kifupi.
And okay, unaona venye nivyo,
Naam.
Ehe.
lakini ndo uqualify kuwa kimo kifupi kwa futi lazima usikuwa umepita futi 4 na futi 4
Naam.
Na wengine rozani.
4.1.
Futi 4 kwenda chini kwa hivyo. Na wewe uko na futi ngapi?
Mimi bado hata sijafika futi 4.
Uko futi ngapi?
Futi 3.
Uko futi 3 kamili.
Ah, si kamili, nusu.
Futi 3.5.
Hebu piga kengele.
Kengele kwa nini?
Peter shaingia na Florence.
Oh, Peter na Florence.
Ah, ndio hao wapigie tu kengele.
Paka waingie jamii.
Wanaingia tu, ndio hao.
Peter na Florence.
Shangwe kwao.
Aya, makofi na kengele jameni.
Aya.
Waje paka hapa kwanza, waje hapa.
Njoo Pita mpaka huku.
Waje hapa kwanza.
Pita njoo kwanza.
Peter njoo hapa kwanza, Peter njoo kwanza. Kengele kwa Peter na Florence.
Njoo. Mambo, habari ya wewe?
Hey, jameni,
Steve.
Jamani, karibuni.
ni Steve, Steve O. Hey, jameni, hii harusi ni ya Steve O na
Mambo.
Mambo.
Florence.
Sasa Florence.
Kula tano.
Ehe.
Karibu.
Haya, karibuni jamani.
Haya. Florence kaa hapa.
Haya, Florence akae hapa.
Ni
Alafu oh, pale ni kwa Steve.
Gotea,
gotea.
Steve, kile kiti kiko sawa kwako
mgotee Lofty.
Kaa pale.
ama kiko juu? Steve anasema kiti kiko juu.
Steve O. Atasaidiwa tu, nenda pale Steve O.
Haya, sawa.
Haya.
Florence uko sawa? Haya, kuna hiyo mikrofoni.
Achukua mikrofoni nyuma yako. Harusi sasa ndo hii sasa.
Nani anakuambia sasa hii ni harusi ya watu wawili kama ulivyonaombea?
Aeza kuwa Florence atakuja hapa, ondoke na Peter, ondoke na mimi.
Oh, haya.
Steve yuko pale, anaweza ondoka na wewe, ondoke na Kadzo. Jamani, haja ni watu na watu ndo sisi, kwa nini tusisherehekee Frida?
Mbona uko sawa? Subhanallah.
Moja kwa moja Florence, najua ushapumua tayari kidogo pale, umepatiwa sharubati pale chini na wapokezi wetu. Hebu tueleze sasa maisha yenu yamekuwa namna gani? Tulikuwa tunamhoji hoji Peter hapa, akasema mengi unayo wewe. Huyu kuja naye ni mchumba wako kwanza?
Huyo ni rafiki yangu.
Tumia mikrofoni.
Tumia mic.
Huyo ni rafiki yangu.
Ehe.
Anaitwa Steve. Rafiki yangu. Tunatembeleananga, tunafanyanga kazi na yeye. Huwa tunaenda show na yeye, rafiki yangu wa karibu.
Naam. Kwani wapiga show gani wewe Florence?
Mimi hufanya kazi mob show, zingine hufanya kazi ya kuentertain.
Show kama gani?
Kama sasa hivi for example naitwa promotion, naenda vile kufurahiza watu, nachapa ruba, crowd inakuja, una address hivyo sasa.
Mwelekezi wetu uko na rumba hapo, maanake tutamaliza na rumba.
Tafuta rumba, tamaliza na rumba.
Na Florence, una mchumba, umeolewa, una watoto?
Mimi niko na mtoto mmoja. Mimi mzazi wa mtoto mmoja wa kike. Niko na msichana lakini sijaolewa.
Sasa huyu msichana tungependa kujua ni mrefu kukuliko ama pia yeye ni wa kimo kifupi?
Mtoto wangu mrefu zaidi. Si wa kimo cha watu wafupi, yeye ni mrefu kuniliko.
Ana umri gani?
Sasa ako na miaka 9. Ako grade 4.
Ako kimo cha futi ngapi labda?
Feet, sasa kama almost feet
5 4
4 hapo. Sasa sema 4.
Na wewe ni futi kama ngapi?
Sasa ni kama 2, sijui ni 2, 2 na nusu hapo. Ama ni
Aya, na hiyo mic
Microphone.
mrefu juu saizi.
sasa iweke hapa kabisa ndio tu.
Ni mrefu juu saizi tuko naye nyumba, nimemwacha kwa nyumba, lakini mrefu zaidi kuniliko. Ni mrefu.
Oh. Labda tumsikize Steve alafu turudi kwake.
Steve mwenyewe ndo anakaa sasa baba show.
Yule sasa ndio mubaba yule.
Huyo ndo mubaba.
Steve, inakuwaje mtu wangu?
Yeah. Niko salama. Nashukuru.
Umetuweka yani. Karibu tukasirike.
Poleni sana. Poleni sana.
Na hebu tuambie pia safari yako, labda hapo ulipo na umri gani? Je, pia nao umeoa ama una mchumba, una mtoto?
Bado sijaoa, bado niko na umri wa miaka 25.
Lakini uko na mchumba?
Bado sina mchumba.
Huna mchumba kwa nini? Ni kwa sababu Steve ukiwakatia wataki kuingia box ama wanakuambia kwamba uko na kimo kifupi?
Inalingana na venye mtu anakuona pia. Kuna mwenye atakuona aone huyu mtu tukienda na yeye, kuna venye nitaona aibu, njia mingi, kuna njia mingi kulingana na mtu.
Lakini sasa wewe kama Steve unapenda nani? Unapenda hawa warefu ama unapenda tu size yako?
Mimi tuseme, okay, nimekuwa nikijaribu pia na nimekuwa nikijaribu warefu wote. Okay, sana sana warefu juu ndio wako wengi. So nimekuwa nikijaribu, mnapelekana miezi kadhaa, miezi kadhaa mnaachana tu. Hivyo tu ni normal, lakini bado ni ngumu.
Sababu za kuachana huwa ni zipi? Sababu za kukua hao kukuacha ama wewe ndio huwa unawaacha?
Sana sana ni wao. Wao wanakuacha.
Wanatoa sababu gani?
Sababu unaweza sikia tu, okay, kuna mwingine haizi kwambia direct, atakwambia chini, yani atatumia
Direct.
Vitendo.
vitendo. Na pia unaweza sikia na mwingine, kama mwingine nisikia amesema Steve ni mfupi sana.
Mm. Mm.
So hatuwezi.
Oh, anaambia rafiki zake.
Na huwa inakuuma?
Akaambia rafiki yake. Okay, itakuuma, si siri, itakuuma, lakini itabidi umezoea kama Steve Simple Boy.
Naam. Unajua Lofty, kuna watu ambao wanasema kwamba sijui Watanzania wako na
Naam, naam.
Na mbona huyo hamumuulizi kama atongozwa na warefu?
mapenzi. Ndo hapo tunakuja sasa. Twaja hapa basi muulize wewe.
Wacha aseme kwanza. Kazo uko na swali kwake, muulize.
Ehe.
Wanaokutongoza warefu ama wafupi kama wewe?
Mimi wenye napatanaga na wame mwenye nilipata na yeye alikuwa mrefu.
Mm.
Nilipata mwenye alinisalisha ni kijana mrefu, hakuwa mfupi.
Aliyekuzalisha.
Mm. Na ulikuwa umempenda na ukamfanyia kazi nzuri.
Alikuwa amependa zaidi. Kabisa.
Kazi gani?
Ah?
Bikadzo.
Wewe swali ni lako.
Sawa, shughuli sawa.
Ehe.
Sasa baada ya hapo kwa nini? Je, unaona litake advantage ya kimo chako akaamua nimzalishe, labda litaka tu kupata undani wa hawa watu wafupi wakoje, ama ulihisi vipi?
Mimi kulingana na maoni yangu na vile mimi huona, unaona sana sana wanaume.
Naam.
Mwanaume akikutongoza ukiwa mfupi, kuna mwanaume anakutongoza ajue wewe na mwanamke mwingine mrefu uko the same. Huwa wanajiuliza maswali, huyu mama mfupi na huyu mama mrefu viungo zao ni the same.
Tofauti wapi?
Sasa nataka kujua tofauti ni nini.
Oh.
Mm.
Kuna mwingine anakutongoza kuna ile ako yani anakupenda kutoka roho ndani, lakini wakati atatembea na marafiki, unajua wanaume wanaendanga mahali mnatembea mnakaa, unajua
Mm.
Wanauliza
Wanaanza
anaweza
marafiki.
maswali.
kuanza maswali, ulitafuta mwanamke ukaona huyu mwanamke mfupi namna hii uliona mwanamke mzuri.
Mm.
Hasa ingine mwanaume anaona aibu. So unaona sasa mtu anaanza kukupeleka hivi hivi.
Mm.
Alafu kuna swali moja Florence, wengi wangetaka kujua. Nini safari yako ya ujauzito pia ilikuwa vipi? Ni sawa na watu kawaida ama ilikuwa vipi?
Safari yangu ya ujauzito ilikuwa sawa. Juu nilienda tu kama kawaida kama wanawake wengine, ila tu kujifungua nilitumia CS na inakuanga normal, hata warefu wanatumianga CS.
Mm.
Upasuaji ndio nilitumia, lakini mtoto alikuwa sawa, sikupata shida yoyote, nilikuwa sawa kwa ujauzito.
Ule uzito umebeba tumbo kubwa, manake kama sasa tu Steve wale amesema kiti kiko juu, kuna baadhi ya yale matatizo ya vitu tunavyotumia.
Alafu kwanza tuombe pole Steve.
Naam, naam, pole kwa hilo.
Pole.
Kwa hivyo hukupata matatizo labda mimba nzito kuliko labda unavyoweza kuibeba, kupanda nayo kwenye matatu, vidato na kadhalika?
Hapana, mimba haikunisumbua. Mimba yangu ilikuwa sawa. Mimi nilikuwa nafanya kazi tu vizuri, although ikiwa ndogo ilikuwa tu na ile changamoto ya kugojeka. Hiyo tu ilikuwa na hiyo shida tu, lakini hiyo ni kawaida. Mahali ilifika kiwango cha miezi 6 hapo, ilienda ikakuwa ni sawa na nikakaa vizuri.
Wajua nilikuwa namuuliza Steve swali kabla Kadzo ingililie.
Naam.
Kuna watu wanasema kwamba sijui ukitaka mahaba enda Tanzania, enda Nigeria, kidogo kidogo Kenya. Sasa si mimi nataka kujua watu wenye kimo kifupi mko na mahaba kweli eh? Mko nayo?
Mwajua kudekeza?
Mnajua kudekeza kuliko hawa kama kina Lofty.
Akina sisi.
Na huyu atatuambia kwa sababu pia Peter kuna mpenzi.
Naam.
Mapenzi iko. Mapenzi iko. Mapenzi iko.
Unamaanisha nini Steve?
Steve,
Hatukuelewi.
Kumaanisha wanajua kudekeza.
Unajua kudekeza pia,
mko sawa?
tuko sawa. Tuko sawa.
Kadzo.
Maanisha unajua hawezi jibu, manake hawezi sema niko sawa, manake hana mpenzi.
Ehe.
Mm.
Mm.
Pengine mpenzi angekuwa hapa angetuambia kama ako sawa, lakini kwa uaminifu wake anajua yeye mwenyewe ako sawa.
Eh,
Lakini kuna siku mimi nilikuwa PTA member shule nyingine ambayo haiko hapa Kenya, sitaitaja,
naam.
Mm.
na ilikuwa na wanafunzi kama hawa.
Mhm.
Mambo mengi sana huwa yanatokea katika secondary na bullying, wakati ule watoto walikuwa wanafanywa bullying.
Naam.
Sasa yule mtoto alikuwa mfupi, na tena ufupi wao uko katika viwango kama vile Peter alivyosema.
Mm.
Maanake ukimwangalia Peter na hawa wako tofauti,
Mm.
Mm.
na kuna wale pia ni wadogo zaidi ya hawa bado.
Mm.
Mhm.
Sasa yeye huyo mnini hao watoto ilibidi niingilie mimi kama PTA member na nikawakataza. Ni ile walikuwa wakienda kuchukua chakula, wanachukua chakula cha mwenzi wao wanakiweka mahali juu hafikii.
Mm.
Sasa hawa wengine maskini wanakula, wanacheka, wanafurahia, yule anajaribu hawezi.
Yuashinda njaa.
Hawezi fika.
Mpaka aende akaite matron,
Mm.
Mm.
ndo matron aje achukue chakula, amketishe yale.
Mm.
Tangu yuachapwa darasani mpaka mwisho matron akaenda akamwambia principal.
Mm. Mhm.
Sasa unaona wanapitia changamoto, lakini kama nilivyokuambia tangu mwanzo, hawa ni binadamu kama sisi.
Mm.
Mm.
Saa hii mimi nikazimia hapa, watanibeba tu kama
Mm.
Mm.
binadamu.
Kweli.
Mm.
Mimi nikasikia kiu, watanichotea maji kama binadamu.
Mm.
Mm.
Sasa tusiwabague, manake alichozaliwa yeye sicho atakachotoa yeye, kama vile alivyosema.
Mm.
Mm.
Mtoto wake yeye ni mrefu.
Mm.
Kama kuna mahali hafikii, ana mwana atamsaidia.
Naam.
Mm.
Mbona tuwabague?
Mm.
Hawa hawana tofauti na sisi, ni maumbile haya.
Mhm.
Na ndio maana nakwambia Lofty, hujafa hujaumbika wewe.
Hujaumbika kweli.
Mm.
Manake unaweza pata ajali ukarudi ukawa mfupi kama hawa, haswa kwa njia mbaya.
Mm. Mm.
Basi mbona tuwabague?
Mhm.
Mungu alikuwa na sababu ya wao hawa kuwaleta pia hapa duniani.
Mm.
Mm.
Hukumu tusijifanyie, anayefanya hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Kweli Frida,
Haya.
Mimi nawaambia wale wanaowatazama,
Bikazo. Mm.
Mm.
kama yule anatafuta mke mkubalini. Mimi nishaolewa, lakini ingekuwa mimi
Hapo hapo hapo.
Ingekuwa hujaolewa ungemchukua.
mimi ningemkubali.
Ungemchukua Steve O.
Lakini shida sasa ni pale pa kupepetana.
Atueleze.
Manake mimi hupenda mtu akinipepeta nimuone sura kwa sura. Sasa itabidi nimpepeta.
Ah, wewe Bikazo. Bikazo ni saa 10, ni saa 12 Bikazo.
Nishamaliza.
Haya. Ah, Steve O.
Steve ataka kumjibu, ataka kumjibu.
Steve O kumjibu.
Steve asemaje?
Mjibu hata kumjibu.
Mwambie kupepeta waweza.
Babu wewe uwe tayari nalo.
Kumpepeta.
Tumia microphone. Mm.
Okay, sio yeye kwa maana ameolewa,
Naam.
Ehe.
lakini mtu kama yeye as in, naweza.
Unaweza.
Niko na
Ah.
Aya.
dadangu.
Eh?
Steve O.
Niko na dadangu.
Ehe.
Kuna binti hapa anaitwa Yvonne anasema amekupenda, anasema mimi na Steve O tosha kabisa.
Ehe.
Wasemaje Steve O?
Eh?
Kuna barua imeshatumwa hapa.
Mhm.
Lakini mbona wewe babu hujiamini?
Ama unataka kujichagulia mwenyewe?
Wacha nijichagulie.
Naam, tukimalizia labda Peter, naam.
Ehe. Ajua Peter pia amenyamaza sana. Mm.
Peter kwako umeona wenzako hawa wamejielezea katika hali ya kumalizia, huyu alipata mtoto akaachwa, yule hajapata, wewe unasema uko naye.
Na tunamaliza na rumba. Mhm. Mm.
Je, unaona una hofu pengine kwamba pia utafanywa kama alivyofanywa mwenzako hapa, maana umeendea mrefu pia wewe.
Florence. Mm.
Kuna hiyo hofu inakupata wakati fulani?
Hiyo hofu iko sababu si mara ya kwanza.
Mm.
Mm.
Maana nimekuwa nao, tunaongea, tunapatana kidogo kidogo, ndio amenighost. Tuongee na yeye hata simu mtandaoni simuoni, ukimtumia message hakuna reply, ukipiga simu simu kwa mteja.
Mm. Mm. Character development.
Saa
Kwa hivyo pia nyinyi mnachapwa character development.
Mm.
yeah, saa nimechapa hadi nimezoea.
Hata hawa warefu msiwe na wasiwasi.
Florence, wewe ushai heartbreak mtu, badala ya yeye kuku heartbreak wewe ukasema sasa mimi wacha nilipize kisasi.
Wacha nilipize.
Acha niseme ukweli, mi sijai heartbreak mtu.
Mm.
Mm.
Juu kulingana na vile nilifanywa. Unajua mwenye nilipata mimba na yeye, nilikuwa tayari kabisa kuishi na huyu jamaa.
Mm.
Mm.
Nilikuwa tayari kukuishi na yeye tu kwa maisha yangu.
Mm.
Sikuwa ati nitarajie nipate mtoto tuachane ama niende nitafute mtoto na mtu mwingine, mtoto wa pili. Juu wewe hujui kesho yake.
Mm. Mm.
Lakini vile alinifanyia hiyo kitu mpaka sasa inakuanga muofu. Mimi
Mm.
Unaogopa kupenda.
naogopanga sana. Na sana naogopanga kule.
Kwani alikufanyaje?
Yaani ilikuwa tu, yaani hiyo kitu iliniuma juu. Unajua kuna ile ukiwa msichana.
Shikilia mic karibu. Mm.
Vile ukiwa msichana mdogo ama ukiwa msichana ndio unaenda kuanza hiyo mapenzi.
Mm.
Mm.
Ukipatana na hiyo kitu mara ya kwanza wewe unaogopa.
Mm.
Ulikuwa how old?
I think I was 20 years.
Mm.
Oh.
Nilikuwa na 20 years.
Mhm.
Kwanza uko na miaka mingapi?
Sasa nilikuwa na 29.
Kwa hivyo aliingia tu mitini ama ulimpata na rafiki yako, labda alimpenda rafiki yako, mtu unayemjua, ama alikuwa achaje?
Ile madhara alikuwa nayo, alikuwa kijana tu lakini akaingia urevi. Sasa ulikuwa unampata na wasichana. Na hiyo madhara ya kukuonyesha tuna wasichana wanashikana mabega. Alafu alikuwa na kikosi fulani cha wasichana, walikuwa wanamuingilia life, wanakuja mwe sasa wewe ulipatana na huyu ni mtu wa kukaa na yeye, ulikosa wasichana warefu, ulikosa mtu ambaye mnasaidiana, huyu mtasaidiana wapi?
Akaamua kuwasikiza.
Sasa yeye akaamua kuwasikiza na mimi nikaamua. Sasa ilikuwa yani kitambo nikate kauli ati nimeachana na huyo jamaa, ni take time sana.
Kwa hivyo sasa una prefer sasa kimo kifupi, hutaki watu tena warefu kama kina Lofty.
Kimo kifupi
Kwa nini?
Kwa nini?
sijaiamua.
Kwa nini?
Hata sijaifikiria.
Ah, na vile umeingia vizuri na Steve.
Florence. Kwa hivyo
So, mi hupenda sana kimo cha watu wafupi, urafiki wao, best, kufanya kila kitu.
lakini si mapenzi.
Mapenzi sijaijaribu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ina ladha, no, ndefu zina ladha. Yaani watu warefu wana ladha zao. We akili yako, sijui ulofti yako wapi jamani.
Usione urefu wa mnazi ukafikiria ni wingi wa madafu.
Lofty.
Kila nkilibwaga si.
Naomba tu. Lakini unaelewa kwetu kwa mambo ya mapenzi, sisi tunasema wacha tupendwe venye tuko. Mwenye atanipenda venye niko, hata kama ni mfupi ama ni mrefu.
Huyo ni wewe.
Najua ni mimi,
Huo ni wewe, lakini sasa Florence
Florence
lakini
yeye hataki.
hataki.
Lakini mimi
ndio najaribu kuelezea.
Naam.
namuelewa
Hata
Kidogo Peter.
Florence.
ukipata mimi, yes, mimi hivyo, lakini wengine kuna wenye wana prefer warefu na kuna wale wata prefer wenye kimo kifupi kama sisi.
Ehe.
Juu hadi kunao wenye kimo kifupi already wameoana na wako na familia.
Naam.
Lakini
Lakini kuna hao sasa sisi kama mimi nataka mrefu. Kwa sababu mimi hata nikirefuka before nianze kujitikia, nilikuwa napenda tu warefu.
Watu warefu.
Haya.
Lakini mwelekezi sijui kama umpata rumba jamani, mimi lazima nione wakicheza.
Hajapata rumba.
Basi tafuta nyimbo yoyote. Sio ni
Yoyote si lazima
Kuna
entertainers.
rumba.
ngojea, kuna hoja ametoa nzuri sana.
Ulikuwa semaje nyani?
Ukioa mke usiangalie kimo kirefu wala kimo kifupi, angalia mke mtakayependana na mambo yenu yawe sawa.
Haya.
Safi.
Haya. Tuimbeni basi.
Muda hauna sijamini, tunamalizia. Wamekuwa ni Peter Mwangi, Peter Mwega, Florence Wanjiru pamoja na Kazo Ndundi, mshauri wetu nasaha ndani ya studio, anajaribu kumchezesha chezesha pale Florence.
Kwani ishaisha?
Frida, unalipi?
Mimi sina lolote, nataka tu wasimame jamani, tufanye fanye hivi tu wenyewe tucheze.
Haya.
Florence basi tuonyeshe. Muda
Sasa atacheza bila
Pepeta babo
umeisha mama, tuonyeshe.
ngoma.
pepeta.
Haya. Jamani, tukutane saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Weekend.
Tuonyeshe. Anza, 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 anza.
Mimi naitwa Lofty Matambo, Frida Mwaka, asanteni sana.
Ndio hiyo sasa.
Ngoma ndio hiyo.
The most captivating shows on TV are now on StarTimes. Introducing Super Kids Add-on Bouquet. Lots of fun and learning with up to 10 kids channels. Batman and Superman on Toonami. Thunderman's on Nickelodeon. SpongeBob on ST Kids. Renew your StarTimes monthly subscription today for just 299 shillings on Nyota Bouquet. And add on Super Kids Bouquet for just 150 shillings to save up to 70% off your subscription. For the latest novellas, catch The Law of Revenge, Brothers Season 2 on ST Novella and Novella E+. Terms and conditions apply.
UBA Kenya is a subsidiary of United Bank for Africa PLC, a leading Pan-African bank with presence across 20 African countries, the United Kingdom, the United States of America, and